Hapa ili nikupeleke shule. Cha ajabu wewe unakuja umevaa nguo za nyumbani, alafu nguo za shule umeloweka. Shule uende saa ngapi? Na asubuhi kama ile si Jumatatu, jua kama ni Jumatatu.
Hivi baba, wasomi wakiitwa na mimi nitatoka?
Unasemaje?
Shule naifanyia kazi gani?
Shule itakufanyia kazi gani? Sikia nikwambie, wewe bado ni mtoto mdogo, tena mtoto mdogo sana, na hakuna ulisi zaidi ya elimu. Wewe ulisi wako ni elimu tu. Naomba leo nakwambiaje, utavaa nguo mbichi na utaenda shule.
Baba, sijawahi kuvunjia heshima. Sasa leo nakuvunjia heshima.
He he he. Wewe unajibu majibu kama hayo? Yaani wewe univunjie mimi heshima? Sikia nikwambie, wewe ni mtoto wangu, tena mtoto univunjie mimi heshima? Sasa nakwambiaje? Leo shule utaenda. Hebu sogea, sogea hapa.
Siendi.
Na Eh, hello. Una bahati na nikirudi nataka unijibu vizuri. Sawa? Na una bahati nimepigiwa simu. Lakini wewe.
Sonia mwanangu,
Ndio.
vipi uko hapa muda ya shule? Kulikoni?
Mama wewe kaniambia leo hakuna shule.
Kakwambia hakuna shule kivipi na wakati leo ni Jumatatu?
Mama, mbona mimi ni elimu tu kubwa, kwa nini usinitafutie kazi?
Sonia mwanangu, hivi unafikiri dunia hii kuna mtu wa kumwajiri mtoto ambaye anasoma darasa la tano? Eh? Hayupo. Soma mwanangu, elimu ndio rafiki yako wa kweli. Sawa?
Sawa mama.
Wazazi wako sisi wote tunaweza tukafa, ukasalitiwa na rafiki yako wa karibu sana uliokuwa unamwamini kuliko maisha yako, lakini elimu ni rafiki yako wa kudumu mwanangu, sawa?
Lakini mama napenda walimu wanavyokuchapa.
Sio kama sikupendi mwanangu, ninakupenda sana tu, na hao walimu kukuchapa, mimi ninafikiri kutakuwa na sababu. Au mwanangu unapata macho macho, ndio maana unapigwa au 90 ukiigeuza ukirudisha hivi inakuwa 9. Hakuna mwalimu anaweza kumpiga mwanafunzi kama hajafanya kitu kibaya. Umeelewa?
Sawa mama, kwa sababu mimi nakuheshimu.
Haya, basi mimi naomba usome, sawa mama?
Sawa. Baba.
Wewe umewezaje kufika mpaka huku? Na huku umetokea wapi? Eh? Yaani wewe umetoka kule nyumbani mpaka huku. Nani amekuleta mpaka mdogo kama wewe?
Baba, hiyo si ambayo unaificha. Una mwanamke mwingine alafu hutaki kumwambia mama.
Eh?
Sasa sikiliza, hiyo siri ukitaka nikufichie, nataka uende pale nyumbani uende ukamwambie mama kwamba wewe hapo ndio umeniambia hakuna kwenda shule na kule shule hakuna shule.
Huyu mtoto hebu nisikilize. Huwezi kuniambia maneno kama hayo. Nakumbuka adhabu yako kuto kuhudhuria shule iko pale pale. Na kwa nani amekuruhusu kutembea tembea? Hmm? Hivi unajua ni magari mangapi hadi kufika hapa?
Sasa kama hutaki kusikia, naenda kumchukua mama, naenda kumpeleka kwa huyo mwanamke wako.
Huyu mtoto. Eh? Mbona unaweza maneno kikubwa sasa? Wewe. Hebu twende nyumbani huko. Eh? Wewe Sonia. Eh? Huyu mtoto ameingilia wapi? Sasa vitu hapa sasa hivi na hapa kuna yote amekunjia wapi?
Baba njoo bana, mama kwa ujiamini kama sio mtoto wa kiume.
Wewe Sonia, namna gani unamwambia babako? Eh? Kwanza uko karibu na babako kwa kiasi hicho mmeanza lini? Ila kwa siku hizi mnakuwaje? Mna shida gani nyie? Ah, kweli utandawazi wallahi tena. Yaani sisi tulikuwa tukiona wazazi hasa baba zetu wakirudi nyumbani wengi tunakuwa sisi. Tunainama chini, tunawaheshimu, lakini watoto wa siku hizi nyie, ah, dunia imeharibika.
Za kushinda mtu wangu. Yaani huyu mtoto ameibaka juu kwa juu kiasi kwamba nimesahau hadi kusalimia.
Wewe Sonia, hebu twende kwanza ndani, mbona tukazungumza. Twende ndani.
Kwani ni siri gani? Unataka kumficha nini mama? Kwani kuna siri watu wawili?
Hivi wewe mbona sio wewe na mwanao? Ni kitu gani mnanificha? Ni siri ipi hasa mnanificha eh? Mpaka mnataka muinuane mkaongelee ndani eh?
Sikia mke wangu, hakuna siri yoyote. Sio mtoto na baba bwana, hakuna siri yoyote. Eh?
Baba leo umekuwa mpole, sio kama ulivyoondoka asubuhi. Mama, hata hakuna hata siri.
Sio mke wangu, hakuna siri yoyote.
Niseme?
Useme nini? Useme nini nakuuliza?
Wewe kwani wewe si ndio unaniambia leo hakuna shule?
Kumbe hilo mwanangu, mbona nishampigia simu babako, tumeongea tumemaliza muda mrefu tu. Umeniweka roho juu, umenipa pesa, siku moja utakuja kuniua mwanangu.
Mimi nipo ndani bwana. Mtoto ananichanganya tu kichwa.